20% ilikuwaje kwani?
Tena.
20% tulipishana hivyo kibinadamu pia na yenyewe.
Mhm.
Yakaisha, isipokuwa sasa kuisha kwake watu wanasubiri kazi.
Okay.
Kazi.
Yaani unajua kitu hicho kitu mi pia kinaniumiza, kinanishangaza.
Kazi, of course.
Unajua kufanya kazi, Watanzania waelewe jamani, sio lazima. Yaani kufanya kazi na mtu sio lazima. Na inaweza unajua
Ili mradi. Shida ni kwamba unajua watu wamezoea ile chemistry.
Yeah.
sasa ndo
Shida ni kwamba yani watu walishazoeleshwa ile kwamba
mimi nafikiria
Not only that, Ommy, not only that, sorry,
mkikutana
yo.
adding on to that.
Okay.
Unazungumzia sasa on a personal level.
Yes.
Hapa ndo unachozungumzia. Kitu ambacho mashabiki hawakioni.
na hakipo
Mashabiki hawaoni behind. Mashabiki wanaona hapa kitu ambacho nyinyi mnaruhusu. Sijui unaelewa. Ndo kama sasa hivi umeachia kazi na Alikiba. Kwa hiyo they're like, okay, kumbe wako sawa. Kwa hiyo watu wanataka kuona tena na 20% ndo watu waweze kudhihirisha, or if not kazi, labda maybe as artists mmeroll pamoja,
roll together.
Yeah.
yani vitu kama hivyo.
Ni kweli. Kwa mfano kama sio kazi, mimi kupiga misele na 20 kazi.
Kazi.
Kwa sababu umeona shughuli hatuendani, ni mziki tu ndo unatukutanisha.
Lifestyle.
Umeona hatuendani kwa sababu mishe yani hatuwezi kugongana.
Kwanza yuko wapi?
Si unaona hilo swali tena? Kwa sababu hatuwezi, ila 20 ni kama sio kazi basi humu kwenye simu tunawasiliana.
Yeah.
Sana.
Hicho ni kitu ambacho watu sana.
Au?
Yaani hata sasa hivi hata nikimgongea sasa hivi tena mnaweza mkamsikia hewani.
Faster.
Ndio yuko wapi kwanza?
Yeah.
Anaweza kutuambia kwa leo yuko wapi.
Okay.
Kwa leo.
Kwa leo.
Kwa sababu
Kwa leo.
Sababu ni mtu anaendelea na maisha yake.
Kama kawaida.
kila siku anaendelea na maisha yake.
Anaendelea na maisha yake.